Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu Zuhura Kopa pamoja na Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba Zuchu bwana yupo katika vita nzito, yeye pamoja na Hamisa Mobetto kumgombea Diamond Platnumz. Kwamba bwana Diamond Platnumz anawachanganya sana hawa wanawake bwana, mpaka wanaamua kuingia katika vita hii. Yote ni kutaka kila mmoja kung'ang'ania kombe. Unaona bwana. So Hamisa sasa hivi inajulikana kwamba inasemekana kwamba bwana yuko na Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu yuko na Diamond Platnumz. Kwa wote manake wapo katika mwanaume mmoja. Unaona bwana. Sasa kiukweli kila mmoja anakuwa anajitahidi kwa upande wake kuonesha jinsi gani ambavyo amejaliwa, kuna vitu vyake special ambavyo Mungu kaweza kumpatia haviko kwa mwingine. Hamisa Mobetto anajivunia uzuri na shape ambalo analo, lakini Zuchu anajivunia tabia lakini pia tabia na anadai kwamba ni mpishi mzuri sana. Hapa ameweza kutupostia kitu kingine tena, ni kama vile anamchamba Hamisa Mobetto kwamba unamng'ang'ania bwana, unajua kumpikia vizuri, utampikia vizuri, atanawiri, atanenepa, au ndo vile kwa sababu Hamisa Mobetto bwana Hamisa ilisemekanaga kwamba ni mtu ambaye kwenye kupika pia si mzuri sana. Esma Platnumz anasema kwamba tunataka alimwambia Diamond Platnumz kwamba tunataka wanawake wanaojua kupika kama Zari Boss Lady, na sio wanawake wanakuja kila siku wao ni kuchukua tu vyakula, wanaagiza vyakula kutoka kwenye mahoteli huko, wanashindwa kupika ndani. Kwa maana yake Zuchu hapa anamwambia Hamisa Mobetto kwamba Hamisa, wewe je, unajua kupika mama la mama au ndo hivyo tu unang'ang'ania bwana? Sasa Zuchu kuna video ambayo imeweza kuiposti bwana kwenye Snapchat yake akionyesha jinsi ambavyo kajaliwa kwenye swala zima la kupika. Hebu nadhani tuangalie hapo.
Kupika mnajua au umbea tunakufuatilia maisha ya watu?
Kupika mnajua au umbea tu?
Kupika mnajua au umbea tunakufuatilia maisha ya watu?
Kupika mnajua au umbea tu?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo kupika hivyo vibama ndo wanaanza kuchamba watu aisee, masta wenu wa kibongo bwana, mnaishi nao vipi jamani huko? Huyu akaja akasema kwamba tunaishi nao hivyo hivyo, anasema kiroho ngumu, kikubwa wai. Huyu akaja akasema tunajua na tunafuatilia maisha ya watu, lakini pia tunajua sisi ni full package. Huyu mwingine pia akaja akasema kupika tunajua na umbea tupo sambamba shogangu. So Zuchu hapa anachamba pia watu kwamba je, jamani mnajua kupika au sometime pia gani mnajua tu kuchonganisha watu umbea umbea wa hapa na pale na nini, lakini kwenye swala zima la ufundi jikoni watu hamjui. Huyu akaja akasema kuna dadangu hapa akasema nimjibie, yeye hana smartphone, akasema vyote anaweza kupika na kufuatilia maisha ya watu, yani yuko full package, yuko full charge, mwisho wa kunukuu. Yakaja akasema kwamba na jiko lake la bei rahisi ovyo. Yakaja akasema kupika nisijue basi hata umbea unishinde. Yakaja akasema wewe unajua kupika Zuchu. Yakaja akasema wewe naye jua kwamba wewe unaijua, umeshampata wakula naye. Yakaja akasema kwamba ujue kupika na upate wa kumpikia ndo raha. Unaona bwana kwamba bwana ukijua kupika na ukampata wa kumpikia basi mambo yanakuwa ni bam bam, lakini ukijua kupika alafu wa kumpikia hayupo, kiukweli hiyo utachemka. Watu bwana ni hatari. Huyu akaja akasema kwamba ujue kupika na upate wa kumpikia ndo raha. Okay, kwa sababu kwamba sasa akwenda huko shule ilimshinda, shule ilikushinda, umebaki kutembea uchi. Angalia age yako hapo Muhimbili, wanakamilisha masomo yao ya udaktari, wewe endelea kuchezesha mauno mpaka uzeeni. Jamani, wanamwambia Zuchu kwamba kwenda huko shule ilikushinda, umebaki kutembea uchi.
Anasema kwamba angalia waiji yako hapo Muhimbili wanakamilisha masomo yao ya udaktari. Lakini wewe kazi yako itakuwa ni kukata mauno na kutembea uchi mpaka uzeeni. Yakaja akasema sisi tunajua kula tu bwana. Yakaja akasema ukijua wewe natosha hovyo. Anasema alafu ukute halijapika lenyewe. Yakaja akasema sasa wote tukijua kupika nani atakula kwa Isha Bukheti. Yakaja akasema kwamba dogo Zuchu naona ushaanza kuota mapembe au sio? Kwa sasa kwamba kupika hivyo vimikate ndo unatutambia. Yakaja akasema nikajua huli mikate, nikajua huu ni ile mikate ya 500. Yakaja akasema sasa hayo maskonzi ndo upishi. Kwa sababu kwamba sometime usanii na ustaa bwana ni uchoko sana. Kwani kila kitu lazima uanike kwenye mitandao ya kijamii. Yakaja akasema kwamba amuulize wa kusonga ugali kama keki. Yakaja akasema sasa ndo vinamsaidia nini labda. Yakaja akasema Hamisa Mobetto anaulizwa anajua kupika, anajua kumpikia bwana. Yakaja akasema ngoja tukuache, lakini hata wenzio walitutukanaga tulipowaambia hajatulia. Okay. So hii hapa anasema kwamba hata wenzio walitutukanaga tulipowaambia jamaa hajatulia, lakini mwisho wa siku walikuja kukipata ambacho walikuwa wanakitafuta. Kwa sababu kwamba hizo ni skonzi au kingine. Akaja akasema we Zuchu, hebu tuachage bwana. Anasema kwamba umbea ndo starehe yetu. Akaja akasema yani voice ya Zuchu anavyoongea na anavyoimba ni tofauti kabisa. Maproducer hongereni. Yakaja akasema watu tukijua kupika nani atampikia, wote tukijua kupika nani atampikia mwenzie. Na kula. Anasema kwamba lakini pia muulize Hamisa Mobetto na Zari na Tanasha, je, walijua kupika? Yakaja akasema tuko busy na swala la Muhimbili bwana. Kwa sababu kwamba Mondi kasha kuchota, ulijifanya fundi wa kupika wa mapenzi, lakini pia bado una nusanusa kwa ambao hawajui kupika. Umbea. Anasema kwamba mtu unaokosaje kujua? Maana umeshamuita Diamond Platnumz mbwa, bosi wako yule, na yeye ndo kasababisha umefika hapo ulipo fika leo. Una kwamba uliambiwa wacha kuchanganya kazi na mapenzi, lakini ukusikia. Pole yako.